Yaani ikiwa wewe tageti yako, lengo lako ni uuze ili upate, ndio lengo lako katika biashara, katika ataswiq, unakuwa ni mtu uliyefeli. Bali ili ufanikiwe katika soko, lengo lako inatakiwa ni mteja, kwa maana uhakikishe kwamba unapata mteja wa kudumu, uhakikishe unapata uaminifu kwa wateja. Lazima umwambie kwamba bwana, hii simu inayokuuzia iPhone hii ina asilimia 80 ya betri, lakini pia ni used, hii nimeitumia kwa muda wa miaka 2, na hapa ilipo huwa nikiiwasha inakuwa unaweza ukakuta umeiwasha lakini imeshazima. Kwa lazima umueleze hivyo vitu vyote, usimfanyie ghush. Kwa hapo sasa mtaelewana kwamba hii simu unaniuzia kwa bei gani na matatizo yote haya. Sio tu nimwambie haina kipengele, kumbe ina kipengele. Mtu unapomuuzia mchele, ananunua kwako mchele, alafu ndani yake umeweka mchanga, akishajua ndani yake kuna mchanga, yule mtu hatorudi tena, na atamwambia mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa maana kama tageti yako itakuwa ni kwamba umpate mtu mkamate, ni lazima uwe ni mtu mkweli, ambao ndio Uislamu unafundisha.